Hii leo ilikuwa ni siku ya mchakato mzima wa mchujo wa kumpiga msasa atakayesukuma gurudumu katika tume ya kupambana na ufisadi na ukiukaji wa maadili nchini. Tumpate Hemed Abdalla na taarifa hiyo kwa kina.
Mr. Abdi, the seat you're about to take is one of the hottest seats in the country.
Mahmoud aliulizwa maswali kuhusu viwango vya tajriba, malengo na upeo wake wa kiakademia kama silaha atakazozitumia katika kupigana vita dhidi ya ufisadi.
What, in your view, have these former CEOs done which was not right and which you are going to correct? And what have they done which is right, which you are actually going to follow into their footsteps? That's my question.
Mahmoud alijiunga na tume ya kupambana na ufisadi nchini KACC ambayo sasa ni EACC, na mwaka wa 2005 alipandishwa cheo kuwa mkurugenzi wa kitengo cha uchunguzi.
I think we've tried in all these years, we've been having people from outside. I think I'm the first CEO, if approved, who will be an insider, someone who understands the problems and the challenges that the Commission faces.
Iwapo mchakato huu wa ukaguzi wa Mahmoud utafaulu katika bunge la kitaifa, basi atatazamiwa kumrithi mkurugenzi mkuu mtendaji wa sasa ambaye ni Twalib Mbarak anayetazamiwa kumaliza hatamu yake ya miaka 6 mnamo Januari mwaka ujao. Hemed Abdallah, NTV, Nairobi.
May have missed a